Amen, amen, amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen, amen, amen. Utatumikia. Hallelujah. Amen. Amen, amen, amen. Hallelujah. Amen. Amen. Amen, amen, amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Amen. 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 Unampenda. Unampenda. Amen. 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 Sema amen. Sema tena amen. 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 Kwa hali yake. Amen. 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 Oh, amen. Amen. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Tumeahidiwa Efeso nyingine, wakati huu tunaoishi mahali ambapo Roho ufahamu anapomiminwa kwetu, nasi tunarudishiwa kumbukumbu zetu. Oh, Efeso awamu ya tatu, na tushangilie, tumpe utukufu Bwana wetu Yesu, mfalme wa wafalme. Tunasoma majina, tunakumbushwa wapi tulipotoka na tunapokwenda. Wapi hapo Efeso, Efeso,
Efeso,
Efeso, Efeso, Efeso, Efeso, Efeso, Efeso, Efeso, Efeso, Efeso. Ni ngurumo saba zimetukusanya, tunakula mana haya kimbinguni. Leo Jumatano simo kazini kumkamilisha bibi harusi. Na tushangilie, tumpe utukufu Bwana wetu Yesu, mfalme wa wafalme. Tunasoma majira, tunakumbushwa wapi tulipotoka na tuko wapi hapo ndugu Efeso, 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 Efeso,
To worship King of Kings.
Mwabudu mfalme wa wafalme.
We appreciate the King of Kings.
Mnamfurahia mfalme wa wafalme.
Hallelujah.
Hallelujah.
Somebody say amen.
Mtu fulani asema amina.
Amen.
Amina.
Welcome to Heaven Plus.
Karibuni mahali pa kimbinguni.
Amen.
Amina.
Another again, welcome to Heavenly Place.
Nikisema tena mara nyingine, karibuni pahali pa kimbinguni.
Amen. We are here, bright.
Haleluya. Tuko hapa biharusi.
We say amen.
Tusema amina.
We are here, bride.
Tuko hapa biharusi.
God is here.
Yaani Mungu yuko hapa.
We are here, bride.
Tuko hapa biharusi.
Archangel is here.
Malaika mkuu yuko hapa.
Somebody say hallelujah.
Fulani aseme haleluya.
Amen.
Amina.
Amen. Behalf of my sister Rosie and family, salute in the name of Jesus Christ.
Kwa niaba ya mke wake dada Rose na familia tuwasalimu kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen. Welcome, Inspiration Seven Thunder.
Karibuni kwenye uvuvio wa ngurumo saba.
I have my little greeting.
Na salamu zangu chache.
Amen. The message witness, paragraph 45 and 46 and 47.
Haleluya. Kutoka kwa ujumbe Mashahidi kifungu cha 45 na 47.
Brother Branham say, in the courts,
Brother anasema kutoka kwa nukuu,
in the courts,
katika mahakama
there is two kind of witness that will stand.
kuna aina mbili tu za mashahidi ambao watasimama,
That eye on ear.
yaani wa jicho au wa sikio.
Now, if you are sitting in room
Sasa kama ukiketi chumbani na kuangalia
and look at a glass
kupitia kwa darubini
and see an accident,
na kuona ajali,
your witness, your word is no good.
ushahidi wako au neno lako halifai kitu,
Because we are looking at a glass,
kwa sababu ulikuwa ukiangalia kwa darubini.
you have to be right there,
Huna budi kuwa pale pale
close to real now what you are talking about.
karibu upate kujua kwa hakika kile unachozungumzia
Before you can be a witness,
kabla hujaweza kuwa shahidi.
you have to hear it.
Inabidi usikie
Or you have to see it
au inakubidi kuona
before you can be a witness on several case in the courts.
kabla ya kuwa shahidi wa kwenye kesi ngumu mahakamani.
Is that true?
Hiyo ni kweli.
Yaani kwa vyovyote vile, ili uwe shahidi lazima uwe kwa macho umeona. Ili uwe shahidi wa kweli lazima uwe kwa masikio umesikia. Ni kweli au sio kweli?
Yes, sir.
Ukitazama kwa darubini wewe sio shahidi.
Amen.
Ukasikia mtu fulani akisema wewe sio nini? Shahidi. Na sisi na mimi na wewe leo tu mashahidi wa Roho Mtakatifu, tu mashahidi wa ngurumo saba, tu mashahidi wa ufufuo, tu mashahidi tumetolewa dhambini tukaletwa mahali pa kimbinguni, tu mashahidi wa nguzo ya moto, tu mashahidi wa Mungu anathibitisha neno lake.
Amen.
This is the correct.
Hiyo ndio sahihi.
Give me Lord man praise.
Patie Bwana makofi ya sifa.
You can say, Miss, say so and so told me.
Huwezi kusema binti nani aliniambia ama
Oh, Mr. So and so,
bwana nani
Reverend so and so told me.
ama kasisi nani aliniambia.
He is witness, but you are not.
Yeye ni shahidi lakini wewe si.
Sio mtu fulani aliniambia, sio dada fulani aliniambia, sio binti fulani aliniambia, sio mchungaji aliniambia.
No, sir.
Shahidi ni yeye, sio wewe.
Amina.
Kwa hiyo usiende kusema wale mchungaji anasema ngurumo saba. Ni mchungaji anafanya nini? Anasema. Kwa hiyo mchungaji atakuwa shahidi, wewe utakuwa nini? Shahidi. Lakini Biblia inasema habari ya ngurumo saba. Jina la Bwana libarikiwe. Waiting the seven thunder uttered their voice.
Ngojeni hata za ngurumo saba zitoe sauti zao, sauti zilizo hai.
Living voice. Amen. Kwa hiyo kama kuna sauti zilizoishiwa au sauti zilizo hai, Jehova ibarikiwe.
Amina.
Sio unasikia, napaswa nao usome uone kwa macho yako. Amen.
Amen.
So therefore, no man can exactly witness to the resurrection of Christ.
Kwa hiyo basi hakuna mtu anayeweza hasa kushuhudia ufufuo wa Kristo
Only by Holy Spirit.
ila tu kwa Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo ndio maana hawawezi wakashuhudia maana ya ufufuo ni nini.
Na mtu ambaye ana Roho Mtakatifu ndiye anaweza akaeleza ufufuo ni nini.
Amen.
Jama barikiwe.
Amina.
You have to be personal witness.
Huna budi kuwa shahidi binafsi.
Yourself being there, know something about it, know what you are thinking about.
Wewe mwenyewe ukiwa hapo, ukijua jambo fulani juu yake, ukijua unachozungumzia.
Yes. Maana ndio maana mwingine anaweza akachukua andiko la ufufuo akasoma kama kibao kinachoeleza I'm going to Arusha, I'm going airport, basi ikaisha. Lakini ufufuo ni uungu wote umemeza dhambi, Mungu akafanyika mwili, Mungu akae tena mbinguni.
Amen. Amen. Hallelujah. Amina.
Mungu aliyefanyika mwili hakuishia tu Kalvari.
Glory.
The same yesterday, the same spirit, the same resurrection, the same is here, the same your life, your life.
Amen. Na jana ndo ile ufufuo ule ule. Na yuko na yuko ndani ya maisha yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwamba dhambi haiwezi kakaa.
Kabisa. Asante Bwana Yesu. Hiyo ni kweli.
Dhambi haiwezi kufanya nini?
Kakaa.
Sio tunasoma kama vibao vya kwenda airport.
La Bwana.
Praise God.
Mchungaji acha ukorofi.
Oh my God, amen.
Sisi tunahubiri nilisikia mchungaji mmoja juzi anasema amekaa amesoma filosofia miaka 9. Nikodemo alisoma miaka 40. Yeye amesoma 9.
Amen.
Nikodemo amesoma miaka mingapi?
40.
Lakini alijiona nothing.
Si ndio?
Hana kitu.
Amen.
Akamwendea Yesu usiku. Sasa huyu wa miaka 9 na wa 40 ni nani zaidi? Na ufufuo hata kama umeenda miaka 50, hata kama umeenda 40 kama Gamalieli, hata kama umesoma 40 kama Paulo, hata kama umesoma 40 kama Musa, Jehova barikiwe.
Amen.
Kama hujakutana na tukio la binafsi la Kristo, you are nothing.
Ndio. Kabisa.
Wewe ni bure.
Amen.
Amen.
Soma mwaka wa Yubilei. Kifungu kimoja tu.
Amen.
Nifanye mambo mengine. Jina la Bwana na libarikiwe. You get it?
Naipata hiyo.
Give me Lord man of praise.
Bwana makofi sifa.
Jubilee 143.
Mwaka wa Yubilei kifungu cha 143.
Brother, sister, don't play around with God too long.
Ndugu dada, usimchezee Mungu muda mrefu kupita kiasi.
Be careful.
Kuwa makini.
Brother and sister, don't play around with God too long.
Ndugu dada, usimchezee Mungu muda mrefu kupita kiasi.
For this time may it come when Jubilee time passes your door.
Kwa maana wakati huu unaweza kuja ambapo wakati wa yubilei utaupita mlango wako.
Then you are took to the post of the devil.
Kisha utapelekwa kwenye nguzo ya Ibilisi.
Then you are born dot the eye.
Ndipo utatobolewa. Unatobolewa sikio.
Then you can hear the glorious gospel no more.
Ndipo unatobolewa sikio, ndipo huwezi kusikia injili tukufu tena.
What do you mean?
Unamaanisha nini?
You won't have your eye as for it.
Hutakuwa na haja naye.
You know what the blessing of the Holy Ghost is.
Unajua kumkufuru Roho Mtakatifu ni nini?
Is to reject it. That's right.
Ni kumkataa. Hiyo ni kweli.
Na watu wamefika mahali hapa. Wamekataa yubilei, kila injili ikipita ni yubilei. Na mwaka 2025 ilikuwa ni jubilei ya 50 years. Jehova ibarikiwe.
Amina.
Tangu kushuka kwa Roho nini?
Mtakatifu.
Na watu wakakataa kujisalimisha kwa yubilei. Jehova ibarikiwe.
Amen.
Na wanaendelea kucheza na dhambi. Nilipopewa ujumbe hii ilikuwa ni Bwana asema hivi kwamba wamekataa, sasa inabidi wapelekwe kwenye nguzo ya shetani na watobolewe sikio.
Amen.
Kwa hiyo ukieleza habari ya ngurumo saba is not right.
Amen. Sio kweli.
Ukihubiri habari ya I am Holy Spirit is not right.
Kieleza akasema sio sawa.
Ukiimba kama si the revival is not right.
Sio wale wa hayo sio kweli.
Ukimwambia njoo kwenye maombi Ijumaa is not right.
Sio kweli.
Ukimwambia hiki is not, yani kila kimoja.
Napinga.
Tunaona maandiko haya yakifanyika mwili kwa watu.
Amen. Ni kweli. Amina.
Tunaona unabii huu ukifanyika mwili kwa watu kwa sababu anajitenga. Sasa akijitenga utafanyaje?
Utaenda kumpetipeti mwambie utakuwa mzee wa kanisa?
La, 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 la.
Utaenda kumpetipeti utamwambia utakuwa mshirika wa kanisa? Utampetipeti labda utamwambia utakuwa shemasi? Yeye kila kinachonenwa is not right.
Yes.
Kwa nini? Alishapelekwa kwenye nguzo ya shetani akatobolewa sikio.
Aha.
Na alipotobolewa na sikio na shetani, Nabii anasema unapotobolewa sikio hutakaa usikie tena injili.
Amen.
This is Branham.
Amen.
Yaani ubiri mpaka utambae na miguu, ubiri hata utambae kwa mikono. Jaba barikiwe, hutaka usikie injili tena.
Amen.
Jaba ibarikiwe.
Amen.
Brother, unaweza kushangaa ulikuwa na watu 9 au watu 100, ukashangaa umebaki na watu wawili.
Amina.
Joshua, Musa alikuwa na watu milioni 2, alishangaa amebaki na Joshua.
Na Caleb.
Kwa hiyo na maana unataka kuniambia walitobolewa masikio? Unajua Mungu anapokuja anakuja na neno na hukumu zake zote ziko kwenye neno.
Amen.
Unapomkataa Mungu hukumu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo hatuwezi tukahubiri sana, hatuwezi tukakwambia sana hata ukaelewa. Kwa hiyo kila kikija kwako wewe is not
Right.
kisio sawa. Ngoromo sana to give me faith to rapture is not right. Ngoromo saba haziwezi zikatoa imani. Unasikia sikio anasema ngoromo saba haziwezi zikatoa imani ya mimi niende wapi kwenye nini? Imani ninayotaka kuzaliwa. Alishatobolewa sikio.
Amina.
Kwa hiyo msishindane na watu wa jinsi hii. Usibishane na watu wa jinsi hii.
Amen.
Utaharibu Ukristo wako.
Amina.
Yesu hakuwa anabishana, Musa hakuwa anabishana, manabii walikuwa kwenye nini? Hawabishani. Kwa hiyo usibishane na watu wa jinsi hii. Amen. Give me Lord the man of praise.
Amen.
You get it blind to worship King of Kings.
Umepata hiyo jaribu. Mwabudu mfalme wa wafalme.
Hallelujah.
Amen.
Leo kuna zawadi. Kuna zawadi. Tunataka tuirudishe zawadi. Bwana Mungu amempa Caleb zawadi katika ndoa yao takatifu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Thank you, Jesus.
Mungu amewapa zawadi.
Amen.
Watoto ni zawadi, zawadi ya ndoa.
Amina. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na huyu mwenye kumpa zawadi tunataka tumrudishie zawadi.
Amina.
Amempa zawadi, amempa sadaka, na sadaka tumtafanya nini?
Rudisha.
Tumrudishie.
Amina.
Kwa hiyo Mungu kampa zawadi, na zawadi hiyo tunamrudishia mwenye kutoa zawadi.
Amen. Zawadi. Amen.
Sijui leo, sijui lugha kama inaeleweka vizuri.
Yes, sir.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Wangapi wanaielewa hiyo lugha?
Amina.
Kwamba wewe ni zawadi kutoka kwa Mungu na unapaswa urudishwe kwa Mungu.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hebu tutafungua Biblia zetu Marko 10 mstari ule wa 11. Alafu mtaniletea mtoto, mtaniletea zawadi, alafu mtaniambia na jina lake, alafu sijajua.
Amen.
Alafu niko na babake hata hajaniambia hapa. Lakini Roho aliniambia hicho kitu nikiwa kwenye madhabahu hii, niambia nilipokuwa naomba hapa, akaniambia leo kuna mtoto kuweka wakfu. Nikiwa hapa hapa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Siwadanganyi. Hivyo ninavyosema ndivyo ilivyo.
Amen.
Basi tusome neno, tuombe neno, tuombe kwa ajili ya neno, alafu tuweze kusoma neno. Bwana Mungu, tunasema asante kwa sababu ya leo. Tunakushukuru kwa ujumbe wako, tunakushukuru kwa neno. Bwana, kuna neno ambapo ulisema waacheni watoto wadogo waje kwangu. Nakushukuru kwa zawadi uliompa ndugu yangu Kalebu katika ndoa yao, na Bwana, hiyo zawadi wanakurudishia wewe.
Amen. Amen.
Bwana, tunaomba Mfalme, macho yako naamini yanatazama. Wewe uliyeniambia kwamba kuna mtoto wa kuwekwa wakfu bila wazazi kuniambia. Bwana, ninaomba wewe utahusika na hili, na unajua hili linalohitajika na nini kinachohitajika kwa mtoto huyo. Baba, najiweka wakfu na nikimwombea huyo mtoto na nikijiombea na nikiombea hili neno kabla ya kumweka mtoto wakfu, kwamba Bwana utaenda kubariki neno lako kwa masikio yetu na kwa ajili ya ufalme wako, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba, amen.
Amen.
Bwana asibariki sana.
Amen.
Marko 10 mstari 11. Basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakamkemea. Wanafunzi siku zote huleta hoja.
Zile walikuwa wanakemea wanasemaje? Wanasema hawa mwingine ametoka katika nyumba ile, leo ngoja niseme.
Mm.
Ametoka nyumba ya yule huko alikotoka mtoto ni mlevi. Alikotoka huyu mtoto, yule mama maisha yake sio sawa.
Mm.
Alikotoka huyu maisha yake sio. Jina la Bwana barikiwe. Yesu akawakemea. Akawaambia, jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Akasema waacheni. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana. Yaani alichukizwa na zile lugha zao. Kwa lugha nyingine. Tuko pamoja jamani? Alichukizwa na zile lugha zao. Alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie.
Amen. Mm.
Wao walikuwa wanatoa lugha ya kuzuia.
Amen.
Na leo kuna watu wanazuia watoto wasiwako nini? Wafu. Hata kama mama yake ni kahaba wa kupindukia, mtoto hatakuwa kahaba.
Amen. Amen.
Anapokuja mtoto mdogo, yeye sio kahaba. Biblia inasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Amen.
Roho zile zile za madhehebu za kuzuia watu, roho zile zile zimefanyika mwili tena. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa maana watoto kama hao ufalme wa Mungu ni wao. Yaani mtoto mdogo, ufalme wa Mungu ni wa nani?
Amen.
Hausemi ufalme wa Mungu ni wa mchungaji. Hausemi ufalme wa Mungu ni wa mama wa kanisa. Hausemi ufalme wa Mungu ni wa bishopu. Hausemi, Yesu asemi ufalme wa Mungu sijui ni ya watu wanaotoa sana kanisani.
Mm.
Jina la Bwana barikiwe. Hausemi Yesu aseme ufalme wa Mungu ni ya watu ambao wanahudhuria sana ibada. Yesu asema ufalme wa Mungu ni wa mfano wa watoto hao. Ndio maana Yesu anasema msipoongoka mwe kama watoto, hamtaingia kabisa.
Amen.
Huyu ni Bwana Yesu. Anasema msipoongoka muwe kama watoto wachanga, hamtaingia kabisa. Ukifinywa unalia, mamake akimfinya analia, alafu bado anamrudia mama yule yule. Nani akiuziwa na adui anamrudia adui? Nani mwingine akiuziwa na adui hata ibada haendi. Mwingine akiuziwa na adui hata kuomba haombi. Mwingine akiuziwa na adui sijui ananuna anakuwa mweusi kama. Mungu hahitaji vinyonga.
Amen.
You must born again.
Lazima uzaliwe mara ya pili.
Amen. Born is born.
Tuko hapo pale.
Spirit is spirit of Jesus Christ.
Roho ya roho yake, roho ya Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Flesh is flesh of Jesus Christ.
Nyama ya nyama ya Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. Nawaambia yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hataingia kabisa.
Amen.
Hili lifike kwa church member, lifike kwa kila mmoja asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto wa mdogo hataingia.
Mshirika kabisa. Amen.
Aliyesema ni huyu.
Amina.
Nenda kamwambia anaendesha kazi yake vibaya.
Mm.
Mwambie mimi jina langu limeandikwa kwenye kitabu cheusi ambacho kina historia ya mababu wote. Na ninatoaga sadaka na ikifika kila mwisho wa mwaka lazima nitoe ng'ombe. Unaabudu usichokijua.
Amen.
Tamko la Bwana Yesu, jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Asiongoka au mfano wa mtoto mdogo hataingia kabisa.
Hiyo ni kweli.
Na mtoto habatizwi.
Amina.
Watoto hawafanyi nini?
Habatizwi.
Watoto hawafanyi nini?
Hawabatizwi.
Watoto hawabatizwi. Watoto hakuna baba kusimama nyuma yake na mama yake kumuungamia dhambi. Alafu wanaosimama ni wenye dhambi, hata hawana roho.
Amen.
Wanaosimamia ni nini?
Wenye dhambi.
Utakuta wana duka na duka ile ina baa huko huko na gesti huko huko. Alafu wanasimama madhabahuni wanasema hakuna andiko linalosema simamie mtoto alafu muungamie mtoto. Biblia inasema katika Wakolosai 3 mstari wa 16 17, na kila mfanyalo kwa neno.
Amen.
Kwa hiyo lazima kama unadhamini mtoto, unakuja kusimama umuungamie mtoto, uwe na andiko linalokusimamisha mahali pale wewe.
Amina. Amen. Yes, sir.
Kama una andiko linalokusimamisha pale, Paulo alisema katika Wagalatia 1:7, akishuka malaika kutoka mbinguni akahubiri injili nyingine isipokuwa inalaaniwe.
Amen. Amen.
Na Ufunuo wa Yohana 22 sura 18, atakayeongeza yaliyoandikwa humu ama kupunguza yaliyoandikwa humu, yeye atakayeongeza anaongeza mapigo, atakayepunguza anajiondoa mwenyewe kwenye mti wa uzima ambao habari zake zimeandikwa humu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Watoto hawabatizwi. Yesu alipelekwa kwenye mto Yordani akiwa na miaka 12, kulikojaa maji tele, akabatizwa na Yohana. Kuna andiko linalosema kubatiza mtoto, na akabatizwa mto upi? Eti na maji ya kibakuli ya kibeseni. Mabeseni badala ya kupeleka chakula na kutawaza miguuni ya kubatiza.
Amen. Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Paulo alisema katika Wakorinto wa 14 mstari wa 34, 37, mtu akiwa mjinga na awe mtu akiwa mjinga na awe sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Nipeni mtoto. Nipeni mtoto. Keyboard.
One, two, walete
Lete mtoto dada.
watoto wadogo kwa
Lete Charity hapa. Charity. Twende Charity. Sana basi Charity. Biblia inasema akawakumbatia, akaweka mikono juu yao, akawabariki. Kumbatia Charity. God bless you. God bless you. Bwana Yesu akubariki Charity. Tuombe. Mungu mpenzi, Baba yetu mfalme uliye juu, tumetimiza neno lako linavyosema kwamba Bwana uliwakumbatia watoto na ukaweka mikono juu yao. Hii mkono ulioweka Bwana na wakilisha ya kwako ya makovu pale Kalvari, ambayo shetani ataona alama za uwayo wa damu juu ya kichwa cha huyu binti, kwamba kuzimu haitakuwa na ufalme, mamlaka wakuu wa anga watakuwa na chochote juu ya huyu binti. Bwana, huenda akawa binti kama utachelewa kidogo, akawa yule malikia wa kuja kwako kwa pili. Baba, ninaomba ulinzi juu yake, naomba seti ya 10 angel Bwana waje juu yake, ulinzi juu ya maisha yake, ulinzi juu ya roho yake Bwana, kumlisha na kumwangalia kokote hatua zake zitakazokwenda, ukamnyakue katika tanuru la moto kama ulivyomnyakua Musa, kama ulivyonyakua wengi katika Biblia inavyoshuhudia. Baba, maisha yake tunayaweka wakfu kwamba Bwana utahusika naye kutoka sasa, ni mali yako, ni chombo mkononi mwako.
Amina. Amina. Amina.
Hii zawadi uliwapa wanandoa, nasi hii zawadi tunakurudishia wewe Bwana wa ndoa.
Amen. Amen.
Maana ulisema Bwana asipojenga mji, wajengao wafanya kazi bure.
Hallelujah.
Bwana, huu mji uliuanza wewe, naomba ukajenge hii familia katika jina la thamani la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Amina.
Ninaamini kwamba damu ya ngurumo saba mbichi itamfunika na kumlinda, kwa kuwa twaomba katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Amen. Amen.
God bless you.
Amen.
God bless you.
Amen. Mungu awabariki.
Kuna wimbo fulani naimba, alafu najua mimi unanichanganya, alafu ngoja utakuja vizuri tu. Sanduku la agano liko hapa.
It's coming. Hallelujah. The ark is coming down the road.
Yake
God is people, we have the right to shout. The ark is coming down the road. He's coming, he's coming. Hallelujah. Well, the ark is coming down the road. God's people, we have the right to shout. The ark is coming down the road. Liko hapa. Hallelujah. Hey, sanduku la agano liko hapa. Watu wa Mungu tuna haki ya kushangilia. Sanduku la agano Liko hapa, haleluya. Oh, sanduku la agano liko hapa, watu wa Mungu tuna haki ya kushangilia. Sanduku la agano liko hapa, He's here. Hallelujah. Hey, the ark is here again. Those people, we have the right to shout. The ark is here again. He's here, he's here. Hallelujah. Hey, the ark is here again. Those people, we have the right to shout. The ark is here again. He's coming, he's coming. Well, hallelujah. Oh, the ark is coming again. Those people, we have the right to shout. The ark is coming Oh, it's coming, it's coming.
Coming
When the hallelujah. When the ark is coming down the road. Those people, we have the right to shout. The ark is coming down the road. It's here. Hallelujah. When the ark is here again. Those people, we have the right to shout. The ark is here again. It's here, it's here. Hallelujah.
Hallelujah.
The ark is here again. Those people, we have the right to shout. The ark is here again.
We bow our head.
Hallelujah. Tuinamishe vichwa vyetu.
Baba yetu wa thamani, Mungu muumba mbingu na nchi.
Amen.
Daudi alipoliona sanduku la agano alicheza mpaka nguo zake zikaanguka.
Amen.
Na roho yule Bwana amelileta tena sanduku la agano.
Amen.
Na Bwana uko mahali hapa.
Hallelujah.
Najua sanduku la agano limeshikiliwa kule Vatican.
Amen.
Najua liko Vatican. Na tunafahamu Bwana, ile sanduku la agano ndani kule kuna ile mana ya kwanza kuanguka na ile fimbo ya Haruni iliyochipusha.
Amen.
Na ile maana ya fimbo ya kwanza iliyoanguka ni Roho Mtakatifu, nani ni ngurumo saba, na ile fimbo Bwana ni Roho Mtakatifu aliyechanua katika wakati huu. Baba yetu, tunaomba bariki usomaji wa neno. Baba yetu, tunaondoka njiani, mbariki mtafsiri, bariki mhubiri.
Amina. Amina.
Hakuna mhubiri isipokuwa wewe, hakuna mtafsiri isipokuwa wewe, hakuna anayeitika amina isipokuwa wewe. Kwa hiyo ya kiungu inabidi ishuke na theofani ya kiungu kama ulivyoshuka na wewe na malaika Gabrieli na yule mwingine Bwana, ukaja ukafanyika mwili ukaenda kwa Ibrahimu. Naomba Bwana ushuke tena mfalme Bwana, macho yetu yakakuone, nyayo zetu zikashuhudie, masikio yetu yakashuhudie, hata ukaondoe njaa zote, ukaondoe mapepo yote, ukaondoe usumbufu wote Bwana. Bwana, tukahamishwa katika kiwango cha kiungu, ukatuonjeshe tena ile maana ya kiungu Bwana, ile iliyokuwa ikishuka mara moja, na kuhani akiingia patakatifu anamega mego moja. Tujalie Bwana tuingie tule mego moja, na hiyo mego moja ni ngurumo saba. Tujalie Bwana katika mkutano huu, ponya wagonjwa, ondoa mateso, ondoa vifungo Bwana, kwa aliyekusudiwa mjalie atoke kwenye pazia la dhambi Bwana, akakuone asubuhi ya leo. Baba, tupe macho, tupe masikio, tupe ufahamu, tupe ufunuo, tusogeze, tusaidie, tusogeze na lile wingu, kwa kuwa tuomba hivi katika jina la thamani, tukiamini. Ngurumo saba tunafunga kwa mapepo yote, ngurumo saba tunafunga watesi wote, ngurumo saba tunafunga mbinguni na duniani, kila falme na kila mamlaka, kwamba Bwana mbingu yote itakuwa pamoja nasi kwa ajili ya utukufu wako, kwa kuwa mkewe yuko hapa, basi na mumewe atakuwa mahali hapa. Tunaomba na kuamini umesikia. Church say amen.
Kanisa sema amina.
Amen. To go to the scripture
Sasa tuyaendea maandiko.
in St. John chapter 6 verse 4, 47 and 51.
Yohana Mtakatifu 6:47 na hadi 51.
Jesus said,
Yesu akasema,
47. Okay. Very, very, I say unto you, he that believeth on me hath everlasting life.
Amen. Amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi anao uzima wa milele.
I am that bread of life.
Amen. Mimi ndimi chakula cha uzima.
Your father did eat manna in the wilderness and are dead.
Baba zenu waliila mana jangwani wakafa.
This is the bread which cometh down from heaven, that a man may eat therefore and not die.
Hallelujah. This sema hiki ni chakula kilishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife.
I am the living bread which come down from heaven. If any man eat of his bread, he shall live forever. And the bread that I will give is my flesh, which I will give for the life of the world.
Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Kila mtu akila chakula hiki ataishi milele.
Amina.
Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
Amen.
Na mwili wake may be seated for the Lord.
Tuketi kwa Mungu.
God will bless your reading the word.
Mungu baraka soma kwa neno.
Na mwili wake ni neno.
Ndio.
Na neno ndio mwili wake la majira yetu. Ngurumo saba.
Na.
Na ukila ngurumo saba utaishi milele.
Amen.
Amen.
Hutakufa kabisa. Is not die.
Hallelujah.
Amen.
Utakufa.
Amen. Title: Sitting Together in Heavenly Place Eating of Him.
Tutasoma. Tunaketi sehemu mahali pa kimbinguni tukila.
Tukimla yeye.
Amen.
Kwa hiyo tumeketi mahali pa kimbinguni tunamla yeye.
Amen.
Mungu analiwaje? Yeye alisema msipomla mwili wake mwana wa Adamu hamna uzima ndani yenu.
Amen.
Wanafunzi walikuwa 84, 70 waliondoka kwa dharau. Na leo tusipokula ngurumo saba, jina la Bwana ibarikiwe, hamna uzima ndani yenu.
Amen.
Jina la Bwana ibarikiwe.
Hallelujah.
Subject.
Sasa
And you must be taking spiritual vitamins.
na lazima ule vitamini za kiroho.
Yaani ukitaka kupona kwa adui, ukitaka shetani asikushambulie, maana kuna lugha inayosema nilisikia mshale umenipiga mshale. Leo nataka niwaambie, huo mshale ulienda kumuua mtoto wa kiroho. Na Biblia inasema huo mshale ulienda kuua mtoto wa nini?
Wa kiroho.
Na kinachothibitisha huo mtoto wa kiroho kafa, mwanamke mtoto aliyekufa hata tembea ni shida. Kweli sio kweli?
Kweli.
Ungekutana na Elizabeth kabla hajakutana na Mariamu, kulala ni shida, kula ni shida, kutembea ni shida.
Shida. Shida.
Na kanisa, mtoto aliyekufa, ibada ni neno ni maombi ni kusoma ni kusema amina ni kwa nini mtoto amekufa?
Shida. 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 Shida.
This is Branham.
Amen.
Nitakuonyesha hilo inspiration.
Ndio.
The bride is not perfect yet.
Bibi harusi hajawa mkamilifu bado.
This is Branham.
Amen.
Huyu ni nabii anasema bibi harusi hajawa nini?
Kamilifu bado.
Mchungaji, mimi mbona naona bibi harusi amekamilika? Akikamilika sekunde 10 haachwi hapa.
Amen.
Nakwambia hivi, akikamilika sekunde 10 hafanyi nini?
Abaki.
Sekunde 10 hafanyi nini?
Abaki.
Wangapi wanaweza kusema amen?
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Tuende moja kwa moja kwa Branham.
Amen.
Moja kwa moja kwa nani?
Amen.
Waebrania mlango wa kwanza kifungu cha 149. Unajua napenda kutaja kwa sababu kuna sintofahamu. Sintofahamu zenyewe ni za aina gani? Sintofahamu ni hao watoto wa kiroho waliopigwa mshale na adui wakafa. Na mtu ambaye mtoto amefia tumboni, hata kliniki inabidi afosiwe kwenda. Nasema niende nikafanye nini? Tumboni ni kumekuwa jiwe. Kama Mungu ametaka nife, ameua mtoto wangu, basi mtoto achezi. Si nife pamoja na mtoto wangu. Na kiroho mtoto, mtu hawezi kushangilia, mtu hawezi kusema amina, mtu hana chochote cha kumfurahisha. Umwambiaje baadaye akafanye nini?
Maiti.
Maiti ije kufanya nini baadaye?
Haisikii.
Maiti weka pilau, kaanga nyama,
Haisikii.
piga makofi, lete soda, lete jinesi.
Haisikii. Haisikii. Imelala.
Yaani maiti bado ni nini?
Amelala.
Shika noti 1000 mpya piga farafara. Leta 10,000 piga farafara. Yaani hata haifungui macho. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mchungaji unaita watu maiti. Sio unaita watu maiti. Kama kitoto hakichezi na kama uchezi kitoto kimefanya nini? You are hey.
Kimekufa.
Kama ushangilii kitoto kimefanya nini?
Amekufa.
Sio swala la kuhuzunika. Tunamwendea yeye aliyofufua atufufue. Kama Mariamu alivyopiga kelele kwa Elizabeth akiwa amembeba mwenye ufufuo, akiwa amembeba mwenye uhai, kitoto kikasikia sauti kilichokufa, kasikia tu sauti masikioni, kitoto kikaanza shout hallelujah, hallelujah.
Amen. Amen.
You see it?
Amen.
Brother Branham said,
Branham anasema,
oh, I feel irregular think of it.
oh Lord, ninajisikia wa kiroho. Wazia jambo hilo.
Here is his.
Hapa vile yeye alivyo sasa.
Now I'm going to show you who he is here.
Nitawaonyesha yeye ni nani.
Then you will see who the Son of Son is.
Ndipo mtaona kwamba mwana ni nani.
That was Jesus before he had the human name Jesus.
Huyo alikuwa ni Yesu kabla hajapata jina la kibinadamu Yesu.
Kwa hiyo alikuwa mwana, yeye alikuwa Mungu,
Amen.
akajiumba mwenyewe kuwa mwana. Jina libarikiwe.
Amen.
Amen.
Akajiumba mwenyewe kuwa Mwokozi, akajiumba mwenyewe kuwa, ndio maana akasema mtu asiponila mimi hana uzima wa milele.
Amen.
Amen.
Hapo alitangaza alikuwa Ela Ela Elohim.
Amen.
Amen.
Hapo alijitangaza. Ndio maana akiwa amesimama kwenye mkutano wa Mafarisayo na wakiwa wamemzunguka, akasema kabla Ibrahimu asija kwako mimi niko.
Amen.
Wakamwambia hujapata miaka 50 unasema uje Ibrahimu haja kwako huko. Wakaokota mawe wakapiga popo akapotea.
Amen.
Kwa hiyo hapa alijitangaza, ye alikuwa Ela Elohim.
Amen. Amina Bwana.
Stood there at the fountain that day,
Hallelujah. Alisimama pale kwenye chemichemi ile siku hiyo,
and there was all drink.
na wote walikuwa wakinywa
You know, and having the water was in the wilderness,
na wakiwa na maji yale yaliyokuwa nyikani
and the things like that.
na vitu kama hivyo.
He said, there was eating the manna and stuff.
Akasema walikuwa wakila mana.
They said, our father eat manna in the wilderness
Akasema mtu akasema, baba zetu walikula mana jangwani
for 40 years.
kwa miaka 40.
He said, and there everyone dead.
Akasema na kila mmoja wao amekufa.
Ni ajabu sana brother. Wazee wao miaka 40 jangwani walikula chakula ambacho hajui kilipikwaje. Yesu alisema wote waliokula jangwani ile mana, wote walifanya nini?
Alikufa.
Tuna wazee wetu, hii ni kama mana nyingine. Jina la barikiwe.
Amen.
Wamekula waliposikia, wamekula ngurumo saba, na wengi wakatembea, na wengi wakarudi nyuma. Kurudi nyuma sio alirudi, amekufa.
Amen.
Kweli kweli.
Hebu sema ame.
Amekufa.
Juzi nilikuwa nahubiri kwenye mazishi, nikawa naeleza juu ya yule dada, nikaeleza huu ndio mwisho wa mwanadamu, hakuna mwendelezo tena wa mwanadamu. Jina la barikiwe. Kwa hiyo mtu anaporudi nyuma, huo ndio ulikuwa mwisho wake wa kuendelea. Hapo ndio mahali alipokuwa afie.
Amen.
Amen.
Jina la barikiwe. He said, and there everyone dead.
Sema na kila mmoja wao amekufa.
Said, I am the bread of life that come from God
Akasema, mimi ndimi chakula cha uzima kishukacho kutoka kwa Mungu mbinguni.
out of heaven. He that eats this bread, he shall never die.
Yeye alaye chakula hiki hatakufa kamwe.
Said, will our father drank from the spirit, from spiritual rock that was in the wilderness,
Sema. Akasema, vyema, baba zetu walinywea roho kutoka kwenye mwamba wa kiroho uliokuwa jangwani,
that followed them.
uliowafuata.
Baba zetu walikuwa wanakula maji, kula mana, maji yale. Nabii anasema waliokuwa wananywa, nabii anasema huyo Yesu, huyo hayo huo mwamba walikuwa wanamgonga, huo mwamba alikuwa yeye.
Amina.
Huo mwamba alikuwa nani?
Kristo.
Ndio maana Petro siku moja akasema, wao akamuuliza Yesu, Yesu akamuuliza Petro, hao watu ulisema huko mimi ni nani? Akamwambia wewe ni Yeremia, wewe yule yule. Petro akashuka na ule akasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Juu ya mwamba nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haiwezi ikalishinda. Akamwambia sio wewe, sio wewe, sio wewe uliyelipata hili, si nyama na damu, bali Baba yangu aliye mbinguni ndiye aliyekufunulia hili. Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Yeye alikuwa mwamba jangwani, na wakati wa Petro alikuwa nini? Mwamba. Na sasa ni nini? Ni mwamba. Kwa hiyo kama unataka uponyaji, gonga mwamba. Kama unataka maji ya uzima, gonga mwamba.
Hallelujah.
Mwamba ni Yesu Kristo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. He said, I am that rock.
Glory.
Glory.
Sema mimi ndio huo mwamba utukufu.
St. John chapter 6 chapter where he said, what is that right?
Yohana Mtakatifu 6. Ona sasa akasema ati nini? Naam, hiyo ni kweli.
Ye alikuwa ndio ule mwamba. Kwa hiyo sio lile jangwa. Lile jangwa ambalo Israeli walikuwa wanaliona. Kwa hiyo ilikuwa Musa ili wale wapate maji. Musa alikuwa anamgonga yeye, yeye anatoka. Alikuja kuthibitisha katika Injili ya Yohana. Mimi Injili ya Yohana 6. Mimi ndimi chemchemi ya maji yaliyo hai.
Amen.
Anatoka kugongwa kule. Sasa wakati alipokuja akaambia mimi ni chemchemi, njooni mje maji bure.
Amen.
Mwenye kiu na aje anywe maji bure. Na sasa yeye ndiye ngurumo saba.
Bure. Saba.
Sasa ni maji bure. Mwenye kiu na aje anywe maji bure.
Hallelujah. Amen. Glory, glory, glory.
Amen.
Amen.
Kitaka kuelewa kitoto kimekufa. Kitaka kuelewa kitoto utajua. Kitaka kuelewa kitoto kipo hai.
Najua.
Ehe.
Hallelujah.
Waebrania mlango wa kwanza kifungu cha 93.
Amen.
Utajua tu. Utajua tu. Ehe. Amen.
Amen.
Okay.
Vema.
Brother Branham say, Jesus at the fountain, he said,
Anasema Amen. Yesu pale kwenye chemchemi alisema,
our father eat manna in the wilderness for 40 years.
wakasema baba zetu walikula mana jangwani kwa miaka 40, kwa muda wa miaka 40.
He said, I am that bread of life that come from God out of heaven.
Yeye akasema mimi ndimi kile chakula cha uzima kitokacho kwa Mungu mbinguni.
I am the bread of life.
Hallelujah.
Mimi ndimi chakula cha uzima.
Yaani ukimla dada, unaula uzima wa milele.
Amen.
Amen.
Yaani ukila hiki kitabu, kala hizi ahadi zilizoandikwa huko, unakula uzima wa nini?
Wa milele.
Yaani ukapita mahali shetani amekaa, kila silaha yake shetani alionayo anasalimu. Yule mchawi ambao unamuogopa, ukipita mbele yake mapepo yanaanza kusema, I said nilikuwa nimekutesaga sana wakati kuna mahali pita, nimekutesaga sana, sasa naomba tu wewe unisamee tu, naomba tu uniombee uniongoze kwa Kristo.
Amen.
Wewe ukitaka kujua mbaya wako, ukitaka kumjua mtesi wako, ukitaka kuelewa adui yako, mle yeye.
Amen.
Amen.
Hutasema chochote. Kama mapepo yalimwona Yesu akiwa anapita kaburini, yakaanza kumwambia mbona unakuja kutuangamiza kabla ya wakati wetu? Yesu yule yule ukimla leo, mapepo yale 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 yaliyonena kule kaburini, mapepo yale yale yako kwa watu leo, yatanena vile vile.
Amen.
Nimeshashuhudia kwa macho yangu, sio naambiwa. Hallelujah.
Amen.
Moses didn't give you that bread.
Musa aliwapa ule mkate.
My father gave that bread.
Si Musa aliwapa ule mkate.
And I am the bread that come from God out of heaven.
Baba yangu ndiye aliwapa huo mkate ama hicho chakula, nami ndimi chakula kitokacho kwa Mungu kutoka mbinguni.
If man eat this, will never die.
Mtu akikila hiki hatakufa kamwe.
Hakuna kwamba sijui shetani anakuletea jaribu unakufa. No, no, no.
Amen.
Jesus not a lion. Jesus speak it true.
Uongo. Yesu anachokinena ni kweli.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Yesu asemi nini?
Uongo.
Eti mtu fulani amenikashifu nikafa kiroho hata kuomba siwezi. Eti mtu fulani amenitukana. Eti mtu fulani amesogeza mpaka wangu. Eti mtu fulani ameniibia hela yangu. Eti mtu fulani amenifanya hivi. Eti mtu fulani amenikwaza na safiri nikashindwa tena, nikaona nirudi na nyumbani. Hakuna aliyemla Yesu akafa.
Amen.
Hakuna Yesu anayekaaga ndani anakufa. Kama wewe unakufa kimwili, basi ni tangazo kiroho, mtoto amefanya nini?
Amen. Amekufa.
Hata kuomba. Nikaombe. Nisikilize brother. Bibi harusi ameweka nadhiri nne. Nadhiri ngapi? Na harusi ya kawaida, bibi harusi anaweka nadhiri ngapi? Sio mwanamume anaweka nadhiri nne. Harusi ya kawaida, bibi harusi anaweka nadhiri ngapi? Na harusi ya kiroho bibi harusi anaweka nadhiri ngapi? Ya kwanza, nitaomba
Sana.
Eh?
Mara nyingi.
Nitaomba alafu mara alafu kwa siku,
Mara nyingi kwa siku. Nyingi kwa siku. Sio kwa mwaka.
sio kwa wiki. Listen to this. Nitaomba mara mzee.
Nyingi.
Wazee unajua akiona jambo linamshangaza anashikaga hata mzee, wacha toa mkono kinaniba. Sikiliza. Sikiliza. Nitaomba mara kwa siku. Unajua usipoomba una hatia. Alafu nitafunga.
Funga.
Nyama uache alafu ufunge. Na nyama zinakungoja. Na mume ameleta na anataka kuona ni bouncer. Nitafunga mara
Nyingi.
Oh, praise God.
Namba 3. Nitakupenda. Ni kweli. Nitafanya nini?
Kwa zaka zangu.
Namba 4, 10% ya kila nipatacho nitakuletea.
Amen.
Huyu ni bibi Huyu ni bibi Wanaoheri watendao hayo wana haki ya kuendea mji wa uzima.
harusi. harusi. Amen. Amen. Hiyo ni kweli.
Say amen.
Amen.
Kama huyatendi haya, mtoto ame
Kufa.
Mbona niko hai, naweza kutoka nyumbani kaje baadaye. Hata Yuda anaweza kuja baadaye, lakini bado hayuko nini. Leo sizungumza habari ya vitukuu vya Kaini.
Hallelujah. Glory.
Vitukuu vya Kaini tunavyo hapa, na sadaka unaweza katoa kawaida tu. Sawa jamani, sadaka unaweza katoa fungu la kumi, unaweza katoa na ndio anasema kubatizwa, unaweza kubatizwa kawa siku za kuhudhuria bado unaweza kuhudhuria, lakini yeye bado ni kitukuu cha nani?
Kaini.
Huo ni ufunuo wa bibi harusi, sio nabii. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa mchungaji, ni kweli kwa kazi zilizoko pale nyumbani mimi utanisamehe. Unafikiri nitaweza kuomba
Mara nyingi?
mara nyingi? Nikatize hivi niombe, niende huku niombe, nikae kidogo niombe.
Aya, ai.
Unafikiri nitaweza?
Eh.
Ng'ombe zinakufa njaa, alafu kuna watoto, alafu kuna kuongoza mume, alafu kuna hiki, alafu bado familia inahitaji chakula, alafu ng'ombe pia, alafu nina kikoba, nina mraki, nina hiki, nina kile, alafu kuna jirani yangu amefiwa, na hiki, kuna harusi, kuna mchango, kuna kile.
Eh. Eh. Kuna mume.
Nikaombe, hata Mungu ananiona. Mwenye siku ni nani?
Mungu.
Mwenye maisha ni nani?
Ndiyo Mungu.
Mwenye ratiba ni nani?
Ndiyo Mungu.
Joshua aliona jua linazama, alafu Waamori wamekuja mbele yake. Mungu akamwambia, Joshua alisema stop, stand still.
Stand still.
Likasimama pale, mwezi simama pale.
Come on.
Ilikuwa saa 10.
Eh bwana.
Siku nyingine akamaliza vita.
Sure.
Mimi nimeonaga siku haishi eti kuna mambo, kuna watu wanafanya mambo,
Amen.
kuna watu wanasimamisha yote hayo wanaweza kufanya, na Mungu yule yule ukafanya ukaamuru maumbile yakasimama.
Hiyo ni kweli.
Mungu yule, haya maumbile yako miguuni mwako.
Eh bwana.
Hilo jua liko miguuni mwako, hiyo anga iko miguuni mwako, upepo huu uko miguuni mwako, kila kitu usiku uko miguuni mwako.
Hiyo ni kweli. Amen.
Speak, let it be a day. Yaani wewe unachopaswa sema tu jambo. Ili ujue mvuto wa tatu unafanya nini?
Kazi.
Mchungaji, nifunge sijala, yaani tumbo zitapiga kelele. Ndio maana mnaambiaga watu waliokonda, Nikwambie, jina la Bwana libarikiwe. Tuangalie hapo kwa Ibrahim. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa kwenye maswali na majibu. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja nikwambie. Waisraeli siku zote ni watu walikuwa wanasafiri. Futi yako nafikiri alikuwa mtu mnene anapigaje hatua? Israeli alikuwa anapiga. Walikuwa wanajeshi bwana. Safari ya kwenda hivyo hapa ukimpa kwenda Boma Ng'ombe lisali moja ni moja na nusu ameshafika. Wewe unaenda Boma Ng'ombe ni sawa kama ni tatu. Kwa jitahidi bila shaka hapana na nusu. Utaenda matatu hapa kama sikusii. Lakini nakumbuka nilipokuwa Yankee, nilikuwa natoka Ng'oni na kula zoezi mpaka Boma Ng'ombe hivi. Tabia sijaachaga. Mpaka nilivyo hapa sasa hivi nikikuchukua kijana utawezana na mimi. Naweza kutoka hapa nipande huo mlima, niende shuleni, nipande hicho kilima, nirudi hapa bila kupumzika hata nikikuchukua utanikuta. Mimi sipendi manyama uzembe. Nyama zikikuzidi. Nyama zikifanya nini? Kwa hiyo unahubiri watu wa nani? Kuna dokta hapa wa kukupa nyama za kupunguza mafuta tumboni, dawa za kukupa. Yuko hapa kazi hiyo. Vitabu vilivyozidi na manyama aliyofanya nini? Ukiruhusu mafuta mafuta na kujibweteka bweteka, unaruhusu magonjwa ya kuhamia. Magonjwa ni ya magonjwa na mateso na vitambi na vitu na mahoma na vitu vingine viko kwenye Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa 16 na kuendelea. Hivyo havihusu mwana wa Mungu. Fimbo ya udhalimu haimuhusu mwana wa nani? Magonjwa hayamhusu mwana wa nani? Yako kwa wasio. Fimbo ya udhalimu haina sehemu pamoja na fungu la wenye Kwani hata usipoitika amina unafikiri ujumbe hauendi?
haki.
Kwa nini hamna amina? Kitoto kime
Amen.
Mchungaji kweli Jumapili siji. Niliambia kitoto kimekufa. Yaani ukikataa ufufuo leo, hicho kitoto kimefanya nini?
Kimekufa.
Hicho kitoto kimefanya nini?
Kimekufa.
Kimeuliwa na nani? Na mimi nikisikia mishale nasema blood of Jesus cover, blood of Jesus.
Damu ya Yesu Kristo.
Blood of Jesus is covered. He's not dead. He's not, he's not, he's not. Lakini unaingia mpaka na ulikuwa unatembea na nini fulani kimekupata? Najisikia tu kutembea tu hivi. Ni mshale umefanya nini? Ni kweli au sio kweli? Sasa tuangalie Branham ananena hapa. Tuangalie Branham ananena Namna gani?
Ananenaje?
Question and answer. Preach 23 12 1959. Paragraph 147. Brother Branham said.
Amen. Maswali na majibu uliohubiriwa tarehe 23 mwezi wa 12 59. Branham anasema
Paragraph 147.
Kifungu cha 147.
What's that matter?
Sasa amen. Vema, hiyo ndio shida.
The bulls come from Satan.
Mapigo yaja toka kwa shetani.
This is Branham. This is Branham. Kwa nini mapigo yanakuja? Kwa sababu kwanza umemkataa. Umesema shetani ni mwongo na alikuwa anakutumikisha, sasa hivi umetoka kwenye hema yake. Alafu shetani anakufuata kwa sababu anajua ngoja niangalie huyu mtu amekamilika ama hajakamilika. Satan take the person drugs of him.
Shetani huchukua mishale ya sumu ya kuzimu.
This is Branham.
Amen.
Ungapi wanaamini Branham ni kweli anachosema? Shetani anachukua mishale ya wapi? Ya kuzimu. Na nataka kusema chini ya Roho Mtakatifu. Na watu wengine huwa mishale ya kuzimu kwa maneno yao.
Sawa.
Close the open the eye. Usifungue moyo wako uwe wazi. Yaani funga mlango wako wa moyo. Usiwache wazi. Yaani ukiwa unatoka kwa hakikisha unaenda mlango wako umefanya nini?
Funga.
Shetani sio tu mshale wa hawa wanao, kuna wenye mishale ya gizani. Jina barikiwe. Kuna watu nasema chini ya Bwana asema hivi, wao ni mishale ya kuzimu.
Yes, sir.
Okay.
Mpewa.
And try to bruise the church that in travel with a baby.
Shetani huchukua mishale ya sumu ya kuzimu na kujaribu kulichukua kanisa lililo na utungu wa kuzaa mwana. Oho.
And before it is never born,
Na kabla hajazaliwa wanamuua.
they kill it. But if you just take the Bible,
Wanamuua, lakini ukichukua tu Biblia,
nurture it in the give it baby food.
Lakini ukichukua tu Biblia na kumlisha katika kumpa chakula cha watoto.
Stop, brother. Yaani shetani ana mishale. Na Biblia anasema ya kumuua mtoto wa kiroho. Anatoka na kule kuzimu pap, anakuvizia njiani. Saa anakupigiza kazi kama nyumbu. Sasa unapigiza nini? Ulizaga tu watu ambao wametoka wakashinda huko kwenye kazi hawajapata ushirika na Bwana. Lazima akitembea na kuambia, ai, ilikuwa anaenda vizuri na kuambia Mungu anaanza kidogo. Anakuja ndani amepigwa tumboni, kwambia leo hata siwezi kula leo. Ukijiachilia tu, shetani naye hakufanyii kosa.
Amen.
Akiomba ile nguzo ya moto inakufunika. Ukiomba ukienda njiani, lile wingu liongoza wana Israeli linakuongoza. Na usipoomba vya kutosha, akiona lile wingu aliko juu yako, anajua huyu mtu hayuko nini? Sawa. Anaanza, anangoja masaa. Unajua hata Esau, hata Yakobo hakumfuata Esau. Asubuhi akamwambia nipe haki ya mzaliwa wa kwanza. Alingoja ana njaa mpaka anaenda anapepesuka hivi. Kwa hiyo na shetani anakungoja hapo, unaanza kufanya nini? Ndio anaanza kuachilia mishale. This is Branham.
Huyu ni Branham.
Tuko pamoja jamani?
Amen.
Anasema hivi, kill it. But if you are just to take the Bible and nurture it in the give in it baby food.
Lakini ukimchukua tu Biblia na kumlisha katika kumpa chakula cha watoto,
The mother taking vitamins.
mama akila vitamini.
Nani unajua wewe ni mama? Hivi unajua mimi ni mama? Ah, wangapi wanajua ni mama?
Amen.
Wangapi si tukiuliza mama anasema, dada Karibu anasema mimi ni mama, wewe ndo kitoto. Unasema mimi wewe ni mtoto wangu. Vijana wangapi na mtoto? Wote tu mama.
Amen.
Wote tu nani?
Mama.
Kwa sababu tuna kitoto ndani.
Amen.
Tuna kitoto ndani.
Ndani.
Kwa hiyo tusipokipa chakula neno, hicho kitoto shetani anakitafuta kife. Atafuta mtoto afanye nini?
Amen.
Jamani, you get it?
Amen.
Nimepata.
Give me Lord man of praise.
Jamani, kwa kupiga sifa.
The mother taking vitamins. Well, this is the best vitamin I know of.
Mama akila vitamini, vema, hii ndiyo vitamini bora nijuayo.
Spiritual vitamin.
Vitamini za kiroho.
See, it will boost you up.
Ona, inakujenga.
Kwa hiyo unapokula neno, ndio maana tuna simu zina agapawa, tuna simu zina nyimbo, tuna simu zina rekodi, tuna simu zina video. Ni kwamba usije siku ile ukamwambia Mungu. Mungu ameruhusu vitu vyote. Branham ameenea kote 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 kote. Kuna wandugu wa nje walioko kwenye laini yangu, dada amesajili, wakakuta kwa jina, nikasajili kwa jina langu. Sasa akadownload wale ndugu akakutana, yaani jumbe za Branham mpaka wanajeshi wanazibeba na picha zake wanazinyanyua, wananipostia. Yaani watu wanavyompenda Mungu, yaani wanampenda huyu nabii. Je, barikiwe. Unajua, ngoja nikwambie, hata ukaenda tu ukachukua ule ujumbe, ukaenda akasema huyu ni Branham nabii wa Mungu, pepo hakufuati. Maana nabii asema kilichowahi kukupenda Mungu amefanya nini? Mungu amempa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa sisi hatuna muda huo, tuna muda na TV, sisi hatuna muda huo, tuna simu za ujirani, sisi hatuna muda huo. Tunaweza tukakaa mahali fulani tukaongea na mtu fulani kwa simu, siku ile inachoka, tunabadilisha mwenge hivi, nachoka eh?
Anakaa baada ya masaa, anakuja mwingine anapiga. Tangu asubuhi tunaongea na simu. Halafu unajisikia wa matawi ya juu. Shetani amekupandisha kwenye kilele cha mlima.
Hallelujah.
Shetani amekupandisha kwenye kilele cha nini?
Cha mlima.
Alafu anakujaribu, anakuambia jitupe chini. Anakuambia chagua uone ninavyokupenda. Mna watu mnaanza kuongea. Mnaongea ujinga, ujinga plus. Yaani
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Huo muda pata dakika ngapi? 5 kwenye lisaa ongea na Bwana.
Amen.
Kwenye lisaa pata dakika ngapi?
5.
Za uchoyo. Hizo ni za nini?
Za uchoyo.
Pata dakika 10 kwenye lisaa, soma mstari mmoja.
Amen.
Mwili wako wa kiroho unakuwa.
Amen.
Yaani ungefanya wanasema ultrasound. Ukapiga Mungu akaleta ultrasound yake, na hili neno ni ultrasound. Ni kila mmoja akapitishwa namna yake, ungeona kitoto kilikufa mwaka gani, tarehe ngapi, na saa ngapi, na mahali gani.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hakipo hai hata. Hakipo hai hata
kidogo.